Dharau. Kuna kusudi ambalo lililotuma Mungu akakuleta hapa. Litafute lile kusudi. Mimi nishasema yangu. Amen. Basi tuconclure hivi, tulikuwa tunapanga ya kwamba tutazungumza juu ya faida saba ya kuwa mkimbizi. Tuzitaje tu na tumalizie pale. Katika faida ya kwanza ni kupata usalama ama kuhepa. Tunaipata katika Ebrania sura ya 2 mstari wa 3. Sisi je, tutapataje kupona kama hatutajali wokovu mkubwa namna hii?
Amen.
Tunajisalimisha kimwili na tunajisalimisha kiroho. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Amen. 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 Hiyo ni faida ambayo tunapata katika ukimbizi, kukimbia. Unasalimisha ni nafasi ya wokovu, kwa sababu hao watu wote tulitaja, wote walimtumikia Mungu. Amen. Faida ya pili hatutachambua, tunataja tu. Faida ya pili, unaweza olewa, unaweza ukaoa. Faida ya pili, acha kusema aseme mimi juu niko mkimbizi sitaolewa, nitaenda olewa Ulaya. Unajidanganya, utapoteza bahati yako hapa, kisha kule Ulaya unaenda langalanga. Kama kuolewa, olewa; kama kuoa, oa. Kwa sababu labda Mungu alikuleta umupate mwenzako ambaye utaishi naye, kisha ndio muende Ulaya. Ni kusudi la Mungu. Lakini mie garçon wa kambi, fille wa mkambi, siwe yeye, utampoteza. Na ukimpoteza kazi yako. Ukimpoteza utaenda Ulaya na hautampata. Amen. Kwa nini alisema aseme tuoe? Inapatikana katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 28, lakini mzuri usome mstari wa 5. Inasema hivi, kule kule wako ukimbizini, kule kule mwenyewe alishaona ile mstari wa 5 tu, alisomea hayo tu. Kule kule ukimbizini aliwaambia hivi, hamutatoka sasa hivi. Wewe unakuya leo ngana mwaka mmoja sio unataka enda Ulaya, hautatoka sasa hivi. Mungu ndo anasema oa, olewa, lima, soma. Soma mstari wa 5, 29:5.
Jengeni nyumba,
Mjenge nyumba mkambi.
mkakae ndani yake.
Vilianza wapi? Vilianza Malawi. Jengeni nini?
Jengeni nyumba mkakae ndani, mkakae ndani yake.
Jengeni nyumba, mkafanye nini? Mkae ndani yake, mkafanye nini?
Kapandeni bustani,
Mupande, msipande mashamba.
mkale matunda yake.
Mukale matunda, shuka.
6.
Eh.
Oweni, oweni wake.
Aha. Ah, acha pale basi sasa. Labda mimi nilisema tu, mnaweza sema sasa huyu mzee naye anapenda kujipendekeza. Mkambi tuoe. Awali ama walikuwa mkambi wa Israeli, walikuwa Babeli. Mungu akawaambia muoe, na mimi nawaambia vijana muoe, muolewe, muzae, kisha twende Ulaya.
Amen. Amen.
Nyumba jenga. Ni amri ya Mungu. Haiko yako hapana, ni amri ya Mungu. Oa, olewa katika kambi, kwa sababu katika Isaya 52 mstari wa 11 na 12 inasema hamutatoka haraka. Ndio Isaya anasema, Isaya 52:11, hamutatoka haraka. Na ndio maana uko nakuta katika kambi mtu anapiga miaka 20. Kalenga kwa alipiga 34 ndio tunasikia historia. Eske alitoka haraka? Mwenyewe alizaliwa naye akazala na kazala mwingine. Amen. Hamutatoka haraka. 52:11, 12 Isaya anasema, Yeremia anasema muoe, mupande, musome. Sisi.
Kwa kuwa ni vijana hatutanyima. Sisi vijana ni kusoma, ni kusoma. Ndio maana ninasindilia baba mwenyewe alisimama hapa yote, alikuwa na impact, c'est comme si il a été inspiré par Dieu. Kama hii maneno yote iko humu, voilà que ndio gisi Roho Mtakatifu anatumika. Kama atasema kwako, atasema na kwa huyu, kwa sababu on sait jamais se contacter, hatuyaonana et toute la première fois d'abord, je pense ça. Soma. Tunaona wenzetu Danieli walisoma na wako ugenini, nikaonekana Mungu akawasaidia. Faida ya tatu.